Basi kwa jina rasmi ni Joseph Mwashuma Nyambu, almaarufu Mshirafu, kijana wa jimbo hili la Taita Taveta, mwanasiasa na pia nafanya mambo mengi.
Sasa bwana Mshirafu, nimeona siku hizi ni kama unatembea mpaka na bodyguards na nini. Umepotelea wapi bwana? Kwa siasa hatukuoni, bado unataka kiti cha mganga?
Kwanza hilo swala la kupotea, nataka tu niseme hivi kwamba ni kama katika Biblia imetuambia kuna msimu wa kila jambo, kuna majira ya kila kitu, kuna majira ya kupanda, majira ya kuvuna, kuna majira ya kutafuta na majira ya kutulia. Kwa hivyo wakati mwingine pia unaenda unatulia, unajitafakari, unapiga mikakati na unaangalia pia utatokea wapi. Kwa hivyo la pili, nataka kusema huyu ndugu yetu ambaye niko naye hapa leo, ndugu Gaddafi.
Gaddafi.
Huyu ni rafiki yangu, tumefanya naye mambo mengi, tumesaidia mambo mengi katika hii kaunti na especially mambo ya advocacy. Na mi nataka tu niseme hivi kwamba he is amongst vijana ambao kipindi kile nilikuwa ya mwenyekiti wa Youth Aspiring Movement ama YAM. He was one of the best advocates especially eneo bunge la Taveta, na nafikiria kwamba wakati huo ndo tuliweza kusukuma Sato Hall ikajengwa, tukasukuma barabara pia za hapo Njoro kuelekea hapo ndani ndani zikatengenezwa.
Wewe unataka kuniambia kama sio hiyo movement ni kwamba hizo barabara zingetengenezwa?
Hizo barabara mfano zilikuwa zimetengewa pesa like 7 years back na zilikuwa hazijatengenezwa. So na ni kila mwaka public participation ikifanywa tunatenga pesa ya hizo miradi. Kwa hivyo mimi nataka tu nishukuru huyu ndugu pamoja na vijana wengine wa Taveta kwa ile courage ambayo alikuwa nayo. So mi nafikiri tu ni hiyo kwamba huyu ni ndugu yangu, ni mtu ambaye naamini kwamba viongozi wangeweza kutambua kile kipaji kiko ndani yake, wangemfanya sasa ingekuwa mahali ba.
Sasa hapo kwa YAM najua mlipiga pesa nyingi sana, sababu wanasema kwamba kina Mshirafu walitoka wakiwa vizuri, wakatengeneza hela ndefu kutoka kwa gavana aliyekuwa. Hebu niambie bwana, nini mlifanya hapo kwa YAM? Malengo yenu yalikuwa ni yapi na mlikuja mkatibukia wapi YAM?
So mimi kitu yenye labda naweza sema tu kwa kifupi ya kwamba YAM ilikuwa na malengo mengi including kwamba tuweze kuwa na movement ama tuweze kuwa na kundi la vijana ambao wangeweza kuomba nyadhifa za uongozi katika hii kaunti. Kando na kuwa either labda MCAs, wengine wangeendea ubunge, wengine wangeendea nafasi tofauti tofauti katika county government, of which mimi nasema kwamba hilo lengo tulifanikiwa kwa sababu tukiangalia kwamba tulikuwa na mandugu zangu kina Idris, kina Mheshimiwa Riga Mwachofi mwenye aliomba useneta, kina Albana Smuli, kina Matolo, Mheshimiwa Matolo, he was one of us. So tunashukuru kwamba YAM in as much as maybe wengine wetu hatukupata hiyo fursa ya kutumikia wananchi, but mi husema kwamba si lazima ukuwe na title ndio utumikie wananchi. We are serving the community at our capacities. Kwa hivyo mimi kitu yenye naweza sema YAM ilikuwa na malengo mengi, lakini labda kuna wale members wengine hawakuelewa. Unajua ukiwa mkulima, ukiita wenzako mwende mulime shamba mahali, nafikiri nimekuja ona kwamba ni vizuri kwamba ukalishe watu na uwaelezee kwamba unataka kupanda mbegu ya kuchukua muda gani, kwa sababu sisi kama vijana kila mtu ako na changamoto zake. Kuna kijana ako 20 years ama 30 years ako na familia, so huyo ni kijana mwenye ukisema unataka kwenda naye safari ndefu, akienda akirushio mahindi mahali, lazima yeye atageuka aanze kuchukua unga.
Pale kwa YAM kuna watu ambao wali
Kuna watu ambao walisambaratishwa na mambo kama hayo kwa sababu huu wakati siwezi kusema as such kwamba ama nitaje hati jina la mtu binafsi, lakini kuna watu kadhaa ambao hatukumaliza nao safari. Lakini mimi sishangai kwa sababu hata Yesu mwenyewe before asulubishwe hakumaliza na wafuasi wake wote. Kwa hivyo Mi huwa
Hebu nieleze kulikuwaje? Unajua umeongea mafumbo hapa ya mashamba, miti, nini, hatuelewi. Tuambie tu ilikuwaje. Kulifanyikaje yapi ikapasuka pasuka ikagawanya gawanya?
So mimi naweza sema hivi kwamba fighting a system si kitu rahisi, na number two, kutaka kuunda kitu kiweze kuwa kama sauti nayo pia inahitaji uwekezaji na si uwekezaji kidogo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi na ni washukuru hata huyu ndugu yangu nimekwambia hapa pamoja na mandugu zangu wengine kwa ule mchango wao ambao tuliweza kuja pamoja na kusukuma mambo. Mi naweza sema hivi kwamba in life huwezi kuzuia mtu pia kuchukua hela, huwezi kuzuia mtu kuchukua kazi. So katika hiyo safari yetu kuna wale ambao bei yao ilifika na wakachukuliwa, lakini kuna sasa wale ambao tulikuwa tunaonekana ndo vinara, tulitafutwa sana, tulitafutwa hata njia zingine chafu zikatumika kutaka kutufikia, lakini nafikiri nyingine tu ni kurudishia utukufu Mungu, kwa sababu hatuwezi sema ni kwa nguvu zetu, kwa sababu some strategies ambazo government will employ kudeal na critics ni ruthless, na zingine zinaweza kufanya hata ukakosana na familia, ukapoteza maisha, ukapoteza mali, kwa sababu mimi nasema huo wakati mimi I was a good supplier wa kuni katika mashule, dry firewood, nilikuwa na supply Bura Girls. Hiyo wakati nilikuwa siwezi sema ni wapi na nafanya supply zangu, kwa sababu nilijua hao watu ambao tulikuwa tukipigana nao wangeenda wakazima hapo hata nisilipe pesa zangu.
Kabisa.
Nilikuwa na supply kuni hata Voi Boys, nilikuwa na supply kuni Dr. Agri. So by that particular time I had money.
Kuni unatoa wapi?
Kuni nilikuwa nimepewa na I want to thank kwamba kuna wazee ambao wanaonaga potential kwa watu. So kuna mzee ambaye sitamtaja kwa jina, lakini siku moja nikiwa naandika kitabu changu lazima nitamtaja kwa sababu huyo mzee mpaka leo hizo kuni ziko, kwa sababu ni ranch.
Oh, ni ranch imejaa.
Ni ranch imejaa kuni. Sasa mimi ilikuwa nitafute vijana tuende tuchinje kuni, tuende tuzitengeneze, alafu tusupply kwa mashule. Kwa hivyo me I want to say
Sasa hivi ukipewa hiyo kazi ya kuni bado unaweza?
Si ati nikipewa hiyo kazi bado nafanya. Hiyo kazi bado nafanya, na nataka pia ni Mungu akiniwezesha. That is part of my agendas za kwa sababu gani pia mimi nataka kuingia katika kuwa kiongozi kusaidia vijana, kwa sababu naamini kwamba vijana, we cannot live on handouts. Vijana wanastahili kupatiwa njia ambayo itawasaidia kusurvive, sababu mi wana imagine vijana kama wa wadi yangu, mfano Mwandamganja mahali natoka, vijana wako wengi, na tukisema leo hii vijana kadhaa wapatiwe companies na wachache tu map zile mashule zenye ziko pale wapatiwe makandarasi, wapeleke kama ni hiyo dry firewood wa supply, wengine watafutiwe hela kidogo wa supply cereals, wengine wa supply hiki na kile, vijana watajitegemea wenyewe, na pia ile buying power itabadilika mashinani. So mi nafikiri sisi katika mfumo ule wa hiyo swala umeniuliza la Yam, mi nakwambia kama mwenyekiti, mimi nilijitahidi sana, especially kuconceal a lot of intentions, kwa sababu mbeba maono lazima pia ujue kuwa na tactics za kusurvive, sababu wakati mwingine unaweza ongea yote na upate wale ambao pia unawaelezea, wale ambao unaenda kuwapiga bado ni marafiki zao. So baada before we execute, wewe mwenyewe ushakuwa dealt with. So nafikiri hayo ndio maswala ambayo sisi kama vijana yanatufanya hata wakati mwingine tusifanikiwe katika malengo yetu.
Lakini tumeona vijana wakiingia katika siasa na wanaingia katika milengo.